Wajibul aghniya nahwa alfuqara, wajibu wa matajiri na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi, wana wajibu gani upande wa wale ambao hali zao ni ngumu za kimaisha, ni mafakiri aidha ni maskini? Uislamu umetuelekeza nini? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kwamba hakika sisi tumeyagawa maisha yao hawa viumbe na wanadamu katika maisha ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine, tukawanyanyua daraja. Hawa wakawa ni maskini, hawa ni matajiri, huyu ni mwenye nguvu, huyu ni dhaifu, huyu ni mkamilifu, huyu ni mlemavu. Allah subhanahu wa ta'ala akagawa hivyo. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine katika daraja. Allah anabainisha lengo, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili baadhi wawafanye wenzao ni watu ambao wanawahitajia waweze kuwatumikia. Wa rahmatu rabbik khairun mimma yajma'un, lakini rehma za Mola wako za kuwaingiza katika pepo yake khairun, ni bora, mimma yajma'un, kuliko vile wanavyovikusanya katika maisha yao ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, huu ndio utaratibu wa Uislamu katika hali zote mbili. Katika hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa katika kipato, lazima utambue kwamba katika kipato hicho kuna haki za waja wa Allah. Allah ameziwajibisha, wewe kuzitekeleza sio ihsani, ni wajibu, na usipotekeleza utakuwa na mambo ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile upande wa pili, wale ambao wametahiniwa na ugumu wa maisha, hizi ndizo adabu alizozielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima wajipambe na adabu za ifa, kujizuia na kujistiri na stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema mwanadamu ana tabia ya kupenda mali na kupenda kumiliki na kila kitu kikinasibisha na yeye. Yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu daima anasema mali yangu mali yangu, hiki changu hiki changu, anataka kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walaisa lahu min malin illa ma akala fa afna au labisa fa abla au tasaddaqa bihi fa amdha. Mwanadamu hana chochote maskini katika mali isipokuwa kile alichokila kikamalizika, au kama ni nguo ameivaa ikamalizika, au kile alichokitoa sadaka akawa amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo mali yake mtu. Ama zisizokuwa hizo, fahuwa dhahibun wa tarikuhu lil akharin, vingine vilivyosalia wewe unaondoka tu unawaachia watu wengine.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.